Anatoka Simba mwaka huu. Alafu mtu anasema tususe, tumsusie nini? Hakuna kususa. Mechi tunacheza tarehe 25. Hatumsusii mtu mechi. Yeah. Wewe mtu anakuambia tunasusa, wewe sio mtu wa mpira. Na muulize kwa nini unasusa? Akili za Yanga sio akili za Simba. Yanga amefeli, Simba hawezi akafeli. Umeelewa mpaka hapo? Akili ya wana Yanga sio akili ya wana Simba. Sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tulikuwa na tunzo. Sio tukufanana na watu wa Yanga. Wewe mtu wa Yanga alikwambia si, Yanga wanategemea tusipeleke timu ili wapewe pointi za mezani. Timu tunapeleka na Simba anashinda na Simba anachukua ubingwa. Sisi tunaweza kufanana na Yanga hata siku moja. Kuna kitu kingine watu hawajajua. Yanga imetengenezwa kwa ajili ya ugomvi siku zote. Ndio maana nasema ya ngumi pale. Simba hamna nembo ya ngumi pale. Simba ni timu ya mpira. Na wachezaji wa Simba wakaitetee nembo. Nembo ya Simba wakaitetee kwa nguvu zote. Yaani wachezaji wa Simba mwaka huu wakaitetee nembo ya Simba. Simba ni timu kubwa barani Afrika, lazima wakaitetee kwa nguvu zote.
Mpira una matokeo matatu. Uko tayari kuyapokea yote?
Yeah. Mimi nisikilize kwambie, kwa kazi niliyoifanya mimi kama binafsi, kwa kazi niliyofanya mimi binafsi, Yanga akitoka na mimi naacha mambo ya mpira.
Ama siasa.
Nisikilize nakwambia, huu kimya leo nimeamua kuzungumza. Huu kimya leo unaona sio mdogo. Kazi niliyofanya biashara imeisha.
Mbona kama unatisha watu?
Sio matisha Yanga, Yanga wapeleke timu na tutaingia saa 9 kamili. Hatuingii saa 9:30, tutaingia saa 9 kamili wana Simba. Tutaingia na basi, basi itaingia na Simba itaenda kubeba ubingwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo saa 12 pale kombe sitakuwa uwanjani, maana yake itakuwa tu ni wani. Tunamfunga Yanga na ubingwa tunabeba na tunakabidhiwa kombe pale pale. Maana hamna mechi nyingine. Yeah. Kwa hiyo wana Simba hofu waitoe. Kwa sababu kuna Simba wako kimya. Ukiwauliza nini wanaogopa eti. Wanakwambia dabi hatuchezi. Kwa lipi? Utakataje kucheza dabi kwa lipi? Timu namba 20, Yanga namba 20 sasa hivi imeshika namba 20. Kwenye zile scoreboard za nani za CAF. Namba 20. Juzi imesogea 11. Simba ni ya 5 kwa ubora. Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Tuje tumuogope Yanga. Juzi tumetoka kwa finali na Marekani. Leo tuonekana tunaogopa Yanga, tuonekana sisi tuna matatizo. Akili za Yanga sio akili za wana Simba. Akili za wana Simba ni tofauti na akili za wana Yanga. Akili za wana Simba ni watu wanaojielewa. Ndio maana tukapewa tunzo bora barani Afrika, washabiki wa Simba. Kwa hiyo si Yanga tuwezi kuiogopa. Tarehe 25 tutatia timu na Yanga atakufa na Simba atabeba ubingwa. Shikilia maneno hayo utakuja kuniambia. Mungu awabariki sana.
Hauna imani kwamba mtaenda kushinda dabi hii
Na ndio maana yake yani ndio siwezi nilizokuwa nazo sasa hivi. Japo hapa tumeshinda, najua bado tupo nyuma kwa pointi moja, na ndio maana unaona sina furaha. Furaha yangu itanijia japo tutakapocheza dabi tukishinda, ndio nahisi nitakuwa na furaha.
Goli pointi 3 mama Boko, ila goli ndo moja.
Yeah. Ndio hivyo.
Wanasema wenzako wanasema hawajafurahia sana tarehe 15 kupelekwa mbele.
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje na kitu kimeshaamliwa? Tunangojea hiyo tarehe 25 tucheze.
Kama wanaogopa ogopa, wanasema bora zile alama mngepewa pale pale, sio kukutana nao.
Sio kweli, tutacheza hiyo tarehe 25, na ndio maana nimekwambiaje nitafurahi mimi nitakapopata hizo pointi 3 hiyo tarehe 25, lakini kwa sasa hii zipo.
Unaziona zipo? Unaziona zipo?
Zipo.
mbele ya wananchi ambao wanakuambia wanataka ubingwa kwa mara ya 4?
Nasema zipo. Wao wasema wanataka ubingwa bila hata angekupa Azizi, watake ubingwa, watake ubingwa, lakini mimi nasemaje?
Kwa sababu Azizi kaondoka.
Pointi 3 sisi tarehe 25 tunazo.
Yaani kwa maana hiyo ubingwa ni wa Simba.
Tunazo pointi 3 na tunazichukua.
Wafanye watakavyofanya.
Tunazichukua, watambe waseme nini na nini, lakini sisi pointi 3 ni za kwetu. Ndio maana unaona hatuna wasiwasi, tumepoa tu.
Na kwenye ile amcheki na wowote. Amcheki na wowote.
Hatucheki wala na mbwa wala paka, ni kununa tu, isipokuwa tukipata pointi zetu 3 tutafurahi.
Ndio mtano.
Sio kawaida yenu tatizo. Yaani mnakuwa mnasherehekea, hamna tambo zenu, lakini sasa hivi kama mmepoa.
Sisi hata kama hatuna tambo, hatuna sherehe, nilichosema kwamba ni pointi 3 za kwetu tutapata, ndipo tutakaposhereheka.
Kibu Dennis Prosper.
Yaani wote mimi naamini wanangu wote, Kagoma, Kibu, Shabalala, sijui nani, wote wote
Nani mwingine?
Maboto, sasa unawaambiaje hawa wanaosema hatuchezi hatuchezi?
wote watacheza, si wameshakubali watacheza.
Eh?
Wanasimba wenzio wanasema wacheze.
Wameshakubali? Wapo wana Simba wenzako wanasema hatuchezi hatuchezi.
Sio kweli, tutacheza na pointi tutachukua. Au wanasema tu, lakini siku mpira ukiwepo uwanjani wataingia.
Watakuja.
Kama timu yetu itaingia tutakwenda, hatuwezi tukakataa. Wataenda kusapotiwa na nani? Ila timu ikigoma basi na sisi tunagoma, timu ikiingia na sisi tunaingia.
Kwa hiyo hawa wanaoendelea kusema hatuchezi unawaambiaje?
Ndio maana nimekwambiaje, kama timu itaingia uwanjani tutaingia, isipoingia na sisi hatuingii. Umenielewa?
Kwa hiyo mnasimama na timu.
Haya.
Mama Bocco, naomba utume salamu kwa wachezaji ambao wewe unapeleka matumaini yako kwao kuelekea dabi ya Kariakoo.
Wachezaji kwa kweli mimi kwa wote nawaamini wanangu, nawaambia waondoe stress, waondoe kila kitu, wasitutie aibu tarehe 25. Wajitahidi, wajitahidi, wajitahidi tupate alama tatu tuchukue kombe.
Jean Charles Ahoua, top scorer yenyewe mshampa na tuzo.
Yaani wote wote wote, Mukwala, Kibu Denis, Shabalala, Kapombe, wote nawaambia wajitahidi tupate point.
Lakini Mama Bocco inabidi upunguze kidogo stress.
Napunguza, hamna shida.
Unapunguza na nini?
Napunguza nikishapata ushindi.
Sawa Mama Bocco.
Haya, poa.